Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni Zenji Talks Podcast na DJ Dula.
Bana, karibu Zenji Talk Podcast hii hapa, na tuko visiwani hapa Zanzibar. Marashi karafuu bado yanazidi kunukia kwa ukaribu kabisa. Leo tumekaa tena kwenye upande huu wa Zenji Movie. Niko na moja kati ya wadada ambao wamekaa back in the days till mpaka leo hii yuko. Jina lako halisi kwanza ni lipi, na hii kwenye Zenji Movie title ni ipi?
Jina langu halisi naitwa Mwajuma Ibrahim. Kwenye Zenji Movie na tumia Jumi.
Asili yako ni wapi?
Asili yangu mimi ni mtu wa Dar, ila niko Zanzibar muda mrefu sana.
Daile kubwa sana.
Kwetu Mbagala.
Kwa nini uliamua kuchagua kuingia huku, yani kwenye Zenji Movie?
Nilichagua kuingia kwenye Zenji Movie kwa sababu mimi nimetoka Dar kipindi kirefu sana kuja kuishi Zanzibar. Kwa niliamua kuondoka kuja, yani kuanza maisha peke yangu.
Okay.
Yep. Kwa nipokuja huku, kwa sababu tangu nipo Dar kipaji changu ni hicho. Kwa nipokuja huku nikawa tu naendeleza.
Okay.
Yeah.
Huo unakumbuka ulikuwa mwaka gani?
Kuja huku 2010.
Okay. Since 2010 mpaka hapa, unadhani mafanikio au licha ya kudhani mafanikio ambayo umeyapata yamekusaidia zaidi kufika hapo ambapo upo?
Yeah, yapo. Kwa sababu na biashara zangu sasa hivi. Kwa hiyo ni hata kurudi tena Dar sitamani. Kwa sababu tayari nina mafanikio kiasi fulani, sio makubwa, lakini ninayo.
Kiasili yetu hapa kwa mwanamke kama wewe sasa hivi umekuwa mwanamke, though bado mna ile title mnaitwa watoto wa kike. Kuondoka nyumbani kuja kujitegemea kwa upwani sio jambo rahisi. Ilikuwaje familia itakuamini na umetoka kwenye mazingira gani haswa?
Mimi ni yani kuondoka kwangu nyumbani, mama na baba walikuwa hawataki mwanzo. Lakini unajua mtoto wa kike na mamake. Nilimshawishi sana mama. Mwishowe akaniamini, akanikubalia. Kwa sababu yeye ndo ambaye amenizaa na amenilea, kwa hiyo alikuwa ananijua tabia yangu na anajua nini napenda. Nadhani katika malezi yake, yani kaniona kama mtu ambaye na yani nikisema nataka jambo kulifanya au kutenda, basi sirudi nyuma. Kwa hiyo mwishowe aliniruhusu nikaja. Na nilivyokuja huku, kadri nilivyokuwa naendelea nilikuwa namwambia, kwa sababu nilikuwa narudi nyumbani na kuja. Kwa mwisho nikamwambia mama, nimefungua duka, nauza kitu fulani, nimefungua duka na biashara fulani. Basi ndo mpaka leo nikawa nipo huku na ndugu zangu wakanifuata wawili, kwa tukawa tuko watatu.
Okay. Watu wa design yenu, yani wanawake wenye senti 2-3 ambazo wanaweza kubadilishia mboga, kama hivyo na biashara mambo kama hayo, hususan mkiwa kwenye tasnia mnahusishwa sana kulea wasanii, sana sana kulea vijana, yani watu ambao wapo kwenye entertainment. Ni kweli
Sijafahamu.
yani kulea kimapenzi, yani mna vibenteni, yani mnahusishwa sana na hili?
Okay, hiyo ni tabia ya mtu tu. Yaani unaweza usiwe na pesa, usiwe na nini. Alafu mapenzi hayachagui. Mapenzi hayachagui kwamba lazima nikitaka kuwa na mahusiano basi niwe na mtu ambaye mtu mzima. Hapana. Choice ya moyo wangu, moyo wangu umempenda nani? Basi awe na miaka 25, 27, yani anaweza kunipa furaha. Atanipenda, ataniheshimu, atanijali. Na mapenzi sio pesa. Naweza nikawa na mahusiano na mtu ambaye ana miaka 26, mimi na miaka 30 na pia nisimpe pesa.
Okay.
Na mimi nikamtegemea kwa kila kitu, inawezekana mbona?
Hapo tunaongelea kuhusu kulea, yani nyinyi kuna hiyo era mtaani kwamba wadada wa design hiyo wamekuwa wanachukua vijana sana, yani say labda DJs, presenters, wasanii hivyo. Kwa nini ilifika time mpaka mkawa mmewekwa kwenye hilo tabaka?
Kwa kweli mimi sijui.
Na uingiaji wako kwenye tasnia ulikuwaje? Ulikuwa na vikwazo gani? Ulipita wapi na nani alikusukumiza? Yani nani alikuwa kukushika mkono mpaka ukaingia huko?
Kwa kweli mimi tangu nipo shule msingi ilikuwa ndo kipaji changu. Watu wakiwa labda wenzetu wana graduate wanamaliza, tunafanya maigizo, tunaimba. Kwa hiyo ilikuwa ni kipaji changu mpaka naingia sekondari mpaka namaliza. Kwa hiyo nilipomaliza sekondari nikaingia rasmi kwenye vikundi mitaani. Mwenyewe tu kwa maamuzi yangu, hakuna mtu ambaye amenisupport au amenivuta mpaka hapa nilipofika. Japo sio kivile. Na changamoto zipo nyingi tu.
Wakati unaingia huku ni changamoto gani ambayo ulikuwa unakutana nazo?
Nyingi, kwa sababu mtu anakwambia nitakupa cast fulani ucheze, labda utacheza mhusika mkuu, lakini hapo hapo ili wewe uwe mhusika katika ile filamu au katika ile tamthilia, anaweza akakuomba penzi labda, au akafosi muwe karibu ili wewe ucheze. Akiona uelekei au hutaki kile ambacho yeye anakitaka, anakutoa kwenye kasti, anampa kasti mtu mwingine. Kwa sababu mimi pia kabla sijaja huko, wakati nipo Dar, nishawahi kupigiwa simu, nakumbuka, na yuko director mmoja hivi, lakini sitaki kumtaja jina, na yuko cameraman mmoja mkubwa sana Dar, lakini pia sitaki kumtaja jina. Alinipigia simu tukashoot. Nakumbuka alikuwa tunashoot na kina JB. Yeah. Kipindi kile JB yuko karibu sana na Rich, walikuwa ndio pamoja. Lakini nikakosa kwenda kushoot kwa sababu hiyo tu, kameramani akawa anahitaji vitu vingine tofauti, basi akatunyima kazi
Unadhani kwa nini yani uliingia ugumu kutekeleza hilo ambalo wao walilitaka?
kwa sababu niliona nina safari ndefu sana, na yani kama kutumiwa ni nitatumiwa mara ngapi, wakati safari yangu bado ndefu, sijafika na ninakoenda sikujui. Kwa katika akili yangu nikajiambia, nikilala na huyu leo, kesho nikipigiwa simu sehemu nyingine nikiambiwa hivi, kwa nini nikajikuta siwezi. Nikaona bora basi nikaacha. Nikaacha husika, nikaondoka.
Sasa hiyo kutakiwa sana, yani kutokea huko Dar es Salaam mpaka sasa hivi unaishi Zanzibar almost kama una miaka 10 na kadhaa hivi. Kuna sehemu ulifika ukasema mbona mambo yamekuwa mengi, acha leo ya maji ni yavulie nguo ni yaoli kabisa yani. Na baada hapo tuendelea na safari.
Kuna sehemu ilifika nikaacha sana,
Ilikuwaje na ni kwa nini ukaacha?
kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye tumepanga mipango ya kuoana na ile jambo alitaki. Basi akaniambia niache, nikaacha kwa sababu nilikuwa nampenda. Mwisho wa siku akanioa. Tukaishi muda ukapita. Mwaka jana nakumbuka akaniacha. Aliponiacha nikaendelea na kazi yangu kwa sababu ndo naipenda. Kwa hiyo ana maisha mengine na mimi nime move on na maisha mengine.
Ndoa ilikuwaje? Yani ilikuwa kwaje mpaka alikuengage kwenye mazingira gani? Mazingira ya sanaa, na unadhani kwa nini pia alikukataza sanaa? Tuanze hapa, alikuengage kwenye mazingira gani?
Aliniengage kwenye mazingira ya sanaa. Yep. Ila baadaye akanigeukia akasema yeye hataki. Ndoa mwanzo ilikuwa nzuri, baadaye ikaingia changamoto. Kwa mwisho wa siku kila mtu akaamua aishi maisha yake.
Unadhani kwa nini alikukataza wewe usiingie kwenye hataki ufanyie sanaa?
Kwa sababu yeye anaamini sanaa ni huni. Akahisi nikiwa msanii nitakuwa ndo mhuni, labda sitokuwa na muda na mambo ya nyumbani.
Is it true kwamba unapokuwa msanii, yani Kama yeye alivyotumia hiyo kwamba utakuwa muhuni, hautakuwa karibu na mambo ya nyumbani. Iko hivyo kweli?
Hapana. Unajua sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Watu wanasomesha, wanafanya kila kitu, wanahudumia familia kwa kazi ya sanaa. Ile ni kazi tu kama kazi nyingine. Kwa sababu hata wengine wahuni wala sio waigizaji. Ni watu tu wa kawaida. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, ila tu yeye imani yake ilimpa hivyo, labda kutokana na wivu. Yeah.
Kuna ilipofika ndoa kikomo, kila mmoja akachukua nafasi yake. Ulihisi kama umepoteza muda hivi kipindi ambacho yeye alikukataza, na labda kwa kipindi hicho ambacho yeye alikukataza, unadhani kama ungekuwa uko kwenye game sasa hivi ungekuwa kwenye nafasi gani?
Yaani ningekuwa mbali mno sana tena. Kwa sababu kipindi yeye ananikataza mimi nilikuwa niko karibu sana na marehemu Sajuki na Wastara. Yeah, na alikuwa anataka tufanye kazi. Lakini mapenzi yana nguvu kiukweli. Yeah. Niliamua kuacha kila kitu kwa sababu yake. Kila kitu niliacha. Lakini laiti kama ningekuwa naendelea, basi sasa hivi ningekuwa mtu mwingine. Yeah.
Unachojutia nini? Yaani kwenye hiyo miaka ya ndoa ilikuwa miaka mingapi?
Inafika miaka 10 na hivi. Yeah.
Unachojutia ni kitu gani sasa? Yaani kwenye ndoa ndo hivyo mambo hayajaenda sawa, kwenye sanaa mpaka sasa hivi majuto yakoje?
Majuto ni makubwa kwa sababu niliacha kitu ambacho nakipenda na kipo kwenye moyo wangu kwa sababu yake. Lakini mwisho wa siku na yeye akaniacha. Kwa hiyo lazima nijute.
Ni tatizo ambalo halijapata ufumbuzi, yani kutatulika kwamba ndoa iendelee na sanaa iishie pale.
Sijafahamu.
Yani ni tatizo ambalo halikutaka kutatuliwa, labda still bado muendelee kubaki pamoja.
Hatuwezi kuendelea. Kwa sababu tayari ameshaoa na ana familia nyingine. Yeah.
Turudi kwenye sanaa rasmi. Ni movie ngapi ambazo mpaka sasa we zipo huko mtaani watu wanaziangalia?
Kabla hajanikataza niliwahi kucheza movie na Ladebe inaitwa Bibi Yangu. Ladebe Ledai. Da, inaitwa Bibi Yangu. Na hapa nimecheza movie na Martin Muhando na Bi Farida. Inaitwa Somo ya Mwanzo, inaonyeshwa Azam TV. Pia nikacheza Wala Kondeni, pia inaonyeshwa Azam TV. Na nyingine nyingine nimecheza, lakini naona hazijatoka. Na soon nitacheza tamthilia.
Hiyo Bibi Yangu ilicheza na Madebe, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ule ulikuwa kama mwaka 2009 hivi.
Kutoka mwaka huo uliofanya filamu na Madebe, though kipindi hicho Madebe hakuwa na jina kama huyu Madebe sasa hivi ambao yupo. Na sasa hivi umesema umecheza Somoe, zinaonyeshwa pale Azam TV na vitu kama hivyo. Sasa hivi kidogo Bongo Movie iliyumba hapa kati, unatokea Zenji Movie, though unachanganya bara na hapa. Nafasi yako ni ipi, au labda account yako ya benki inasomaje kwenye swala zima la filamu?
Akaunti yangu ya benki kwenye swala zima la filamu, kusema ukweli alisomeki hivyo. Kwa sababu akaunti yangu moja ndio hiyo hiyo tu ambayo za biashara, za kuna sehemu pia nafanya kazi, kwa za kazini, za kwenye biashara zote naweka kwenye akaunti moja.
I mean kwamba meaning ya hii nakuuliza, kisanaa kuna mapato ambayo yanaingia au ndo unafanya tu ili mradi unapenda filamu na unafanya tu maisha yanaenda?
Okay. Mapato yanaingia kwa sababu siwezi kuacha kazi zangu nikafanya kazi bure. Kwa hiyo mtu yote ambaye ananipigia simu anahitaji kufanya kazi na mimi, kwanza huwa tunaanza kupatana. Kwa hiyo tukikubaliana tuna saini mkataba kiasi gani nataka nilipe. Nikimaliza kazi yangu tu unanipa changu. Yeah.
Unadhani kwa nini wenzio labda hawatumii hiyo njia na kila siku wanalalamika tu, yani unakutana na watu huko njiani kwambia msanii afu bado wanalalamika kwamba joto kali, mapato hamna na vitu kama hivyo. Why ni wewe, yani wewe unasema kwamba unaingiza, unasaini mikataba na nini? Kwa nini wao wenzio hawafanyi hivyo vitu?
Kwa sababu tayari wenyewe wamejirahisisha. Na mtu anajua kabisa fulani nikimpigia simu, nikimwambia kwenye kazi, kuna kazi ya kushuti, atakuja tu. Hata kama nikimwambia ni bure, atakuja kwa sababu tayari yeye anachotaka ni kuonekana kwenye TV tu, na sio kama anafanya kama kazi. Kwa mimi sanaa ni kazi yangu. Kwanza naipenda, pili ndo kazi yangu. Ukiachana na kwamba nimeamua kufanya na biashara, lakini sanaa ndo kazi yangu ambayo naipenda tangia mwanzo. Kabla sina biashara yoyote, sanaa ndo ilikuwa kazi yangu na ndo kazi yangu mpaka sasa. Kwa mtu yoyote akinipigia simu, siwezi kufanya kazi bure. Kwa hiyo siwezi kufunga duka langu nikaja kukaa location labda wiki alafu nisiingize chochote. Kwa sababu utakuta mwingine hana kazi yoyote, ni mtu tu ambaye labda amekodi ghetto, katupa godoro chini, hana kazi yoyote, bando tu lisome, ana chat. Kwa hiyo na yeye nia yake aonekane labda Mambo TV au aonekane Azam. Kwa kiambiwa tu kuna sini 5 au sini 10, lakini mimi sina pesa, anakubali. Lakini mimi hapa ambao wananijua, ukinipigia simu tukubaliane, unanilipa nafanya kazi. Ukiniambia kazi bure mimi sifanyi. Aisee, naacha, nakwambia basi, kwa sababu sina shida kuonekana kwenye TV. Shida yangu nifanye kazi, maisha yaende. Kwa hiyo huwezi kunilipa basi, kwa sababu nina uhakika wewe unaingiza. Kwa hiyo utanifanyishaje mimi kazi bure? Na asilimia kubwa hapa Zanzibar mtu akitoa kazi ndio walivyo wako hivyo. Anakuambia eti mimi sina chochote nitakachokipata. Utaandaje kazi afu wewe huna chochote unachokipata? Kwa hiyo utakuta mtu anakuwekeni kambi, anakulisheni vitu vya ovyo, malipo hakuna. Mimi siwezi.
Kambi gani ishakulishwa vitu vya ovyo?
Nyingi sana. Lakini mimi huwa natumia sana pesa yangu. Sana. Kwa sababu siwezi, yani tumekaa kutapikwa labda wali hauna mchuzi. Hakuna maji masafi, hakuna chochote, pa kulala paeleweki. Mimi silali kambi kama haieleweki. Sili chakula kama kieleweki. Umeamua kutuingiza location kufanya kazi, andaa mazingira. Tuandalie mazingira mazuri ya kulala, tuandalie chakula kizuri tu, hata kama sio lazima tule wali nyama. Hapana. Chakula kikiwa kizuri tu. Na mtu unampa hamasa kwamba chakula kizuri, pakulala pazuri, anafanya kazi vizuri, anakuwa na moyo na anajua mimi nafanya kazi hii nalipwa. Matokeo yake mtu anajua anafanya kazi bure, kwa anaweza akakujibu lolote. Ukimwambia unakosea anacheka tu, analeta dharau kwa sababu anaona huna unachomlipa.
Kwenye hii safari kuna vingi ambavyo vinatokea. Wewe unadhani ni kipi hapa kinakengeuka sana, yani hakikai kwenye mstari? Wasanii wengi, wewe sijakusikia leo ndo nitakusikia, wanasema kwamba serikali haiwaungi mkono kwenye hili. Ukiangalia deep huku nao serikali kama naona kama wasanii wao hawako serious kwenye hii mihimili viwili, sanaa na government, kipi ambacho hakiko serious na mwenzake au hakimshirikishi mwenzake ipasavyo?
Serikali haitungi mkono hapa Zanzibar. Yeah.
Unadhani kwa nini? Kwa sababu manake kama mtu hakushiki mkono kwenye kuvuka sehemu, lazima tutakuwa na kasoro au lazima tutakuwa na kitu mpaka wewe hakuungi mkono. Ni kwa nini? Yani kwa nini haiwashiki mkono?
Kiukweli watu wako serious sana tena. Lakini hapa Zanzibar serikali haishiki mkono wasanii wa maigizo wala nyimbo. Mambo hayo labda Tanzania bara. Si unawaona? Wako sambamba na serikali kwa kila kitu. Lakini Zanzibar labda kwa kuwa nchi yetu hapa inaendeshwa kidini, ndio maana hawafuatilii sana masuala sana Zanzibar kuona kiukweli. Ni sisi tu wenyewe ndio tunapenda na tumeamua ndio tunafanya. Lakini serikali haitungi mkono kwa hilo.
Kidogo kwenye hili swali nikideclare interest, mimi sio mtu ambaye naonekana sana kwenye ma event, lakini kwa sura yako na kwa wewe mimi naona wewe utakuwa umenizidi kwa 500% kabisa. Sija kuona ukiwa unafanya hizi interview, sija kuona pia ukiwa na pia kwenye ma event mengi mengi. Ni kwa sababu tu mimi sitokei, sikuoni, au kuna sababu gani ambayo umeamua kama tu ujitenge hivi, fanye sana, ukipewa mikataba yako una sign, unacheza movie, ukimaliza endelea na biashara zako? Kwa nini umeamua ujitenge zaidi?
Sio nimeamua kujitenga, maybe labda kwa niko busy muda mwingine. Labda pia kinachangia. Ila kwenye event chache huwa naenda. Ila labda siko mbele mbele pia. Yeah.
Unadhani ni nini ambacho kinasukuma labda wengine, yani kuwa tunaona kwenye spotlight sana, leo tutakuwa kuna event hii, labda mshikaji wetu fulani atakuwa yuko hapa, labda fulani atakuwa yuko hapa, fulani atakuwa hapa, yani ni watu ambao wanazunguka kwenye duara lile lile. Yani leo tukihamia Kisonge basi wapo Kisonge, leo ikiwa wako Entebbe basi takuwa uko Entebbe. Unadhani nini yani kinachangia wasanii kwa hivyo?
Sijafahamu bado.
Yani umesema wewe sio mtu ambaye unaapia kwenye event nyingi. Unadhani kwa nini wengine wamekuwa wanaapia? Kuna mmoja nilikutana nao akasema kwamba watu wengine hata hawajaalikwa lakini wako pale. Kwanza unadhani inawashusha wasanii na why, kwa nini?
Hivyo ambavyo umesema sawa. Na sometimes sijapata mwaliko. Kwa siwezi kwenda sehemu kama sina mwaliko au mtu anakualika. Moja, unataka uje kwenye event. Wapi? Itafanyika Marumaru. Lakini ukifika kadi zimeisha. Ukifika chini utanipigia simu, nitashuka nitakuja kukuchukua. Mimi siji. Kama mimi muhimu, utanipa kadi. Nitakuja na kadi yangu nitaingia. Hizo event za kupiga simu, mtu kuniambia njoo ukifika nipigie simu, nitashuka mimi nitakufuata. Nyingi tu naambiwa. Lakini mimi sijawahi kwenda hata moja.
Mimi nataka kushukuru kwa kuja na kukaa na wewe pia. Then pia nimefurahi sana kujua na kusomesha pia tuna darasa fulani kwenye maongezi yako ambayo umeongea. Ni mabadiliko yapi unadhani Zenji Movie inahitaji kwa sasa na kitu gani kifanyike ili tufike kwenye angalau hata kama wenzetu tu hapo Dar es Salaam, mwisho wa siku pia tujikute na sisi tuko Hollywood huko?
Kwanza kabisa tuwe serious na tunachokifanya. Pili, tuache umimi ule. Yaani kitu kikubwa si ambacho pia tuko nacho wasanii wa Zenji, kujisikia. Wadhani unaweza ukaenda sehemu kufanya kazi ukakuta mtu anajisikia mpaka mwisho. Yaani tena mno. Haswa yeye labda na yule ambaye ameandaa kazi au ndo mwenye karakta au kawa wanajuana. Basi utaona hamna hata kazi inayofanyika. Ni kucheka cheka tu, kujuana kwingi, yani wana umimi fulani hivi. Hata mpaka mtu unachoka. Kwa hiyo yani wawe serious kwenye kazi. Umimi ule binafsi ubinafsi waache. Yani mtu kujikuta ndo ushafika, ushamaliza, ndo mzuri, waache. Wafanye kazi. Wakiwa serious na kufanya kazi, mbona wapo wengi tu wasanii hapa ambao wanajua kufanya kazi. Basi tutafika. Na serikali ikituunga mkono katika hili, kama wenzetu dawa wanavyofanyiwa, mambo yatakuwa mazuri tu. Kwa sababu sasa hivi wapo watu wana nia za kufanya kazi, wanaandaa tamthilia. Kama sasa hivi kuna mtu kaandaa tamthilia, anataka ashoot arushe Mambo TV. Kwa hiyo katoka Dar akaja kuandaa huko. Kwa hiyo ana nia yani ya kuwasupport wasanii wa Zanzibar ili wanyanyuke. Lakini ndio wawe serious na kufanya kazi.
La mwisho kabisa, sijawahi kuona kwenye kuwa video vixen kwamba kulipi au umeona uko kabisa sio sehemu ambayo inakufaa?
Hapana, mimi sijapenda kabisa kwa video vixen. Kabisa yani. Ukiangalia mwili wangu Na video vixen haviendani kabisa.
Ni thamani gani labda ukilipwa, yani hela yenye thamani gani utaruka huko, yani hata kuingia tu?
Yaani mimi labda wanishutishe na mabaibui kwa kweli. Hata wanaambia wananipa milioni ngapi. Lakini video vixen sijawahi hata kuwaza kabisa yani.
Aisee, shukran sana na asante sana pia kwa time yako.
Asante pia, shukrani.
Bana, asante kutoka hapa Zanzibar. Hii ni Zenji Talk Podcast. Mimi naitwa Dula, you can call me DJ Dula TZ. Hii unaisikiliza kama umeisikiliza na kuiangalia hapa YouTube pia. Simulizi na Sauti tunapatikana kwenye Audiomack. I hope utaenjoy vizuri sana pia. Lakini Instagram tunatumia Simulizi na Sauti, myself natumia DJ Dula TZ. Thanks for your time. Till hadi muda mwingine.